Waje wanamwacha mtu anateremka eh.
Tatu.
Oh, mwachaje mtoto.
Tatu.
Oh, mwachaje mtoto.
Uze mweshi.
Wote sisi tumekuja pamoja.
Bwana. Wote tuko pamoja bwana. Mimi na wewe.
Toa gogo. Toa gogo hapo watoto. Toa gogo.
Aha. Wewe kitu siku sogo. Oh, jana. Oh, jana vizuri.
Kitenesi watoto.
Acha watoto wacheze. Sasa. Wewe pole.
Ndio mwenye. Yote nataka nini?
Sawa, kama nini?
Ah. Ah.
Ufai.
Oh, mbona kwa kio? Ah, Gebi. Oh, unaona huyu brother man atagozigozi. Huyu hapo, unaona?
Akuzingua.
Kaenda kulipia kwa wazazi boya ni. Oh, unajua unachukua mademu watu mpaka dakika hiyo unajua huyu
Njoo bwana wewe. Wewe.
hesabu nini?
Hivi mpumbavu.
Wewe unataka kujua twanga foto wake
Kaa pembeni kwanza wewe. Wewe una akili sawa sawa?
pombe huyu unajua kike zatu.
Tuwe, tatu.
Wewe unamjua mbavu.
Tuwe. Oh, tuwe ya.
Vipi, unamjua wewe?
Simjui mimi.
Oh, ni bwana wako.
Tuwe.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tatu.
Wewe unamjua wewe?
Bwana.
Huo kalipiwa huyo.
Afu wewe.
Piga kichwa.
Jiangalie umsikie. Nyie kwa mna matatizo gani?
Ba. Matatizo gani vipi?
Mna matatizo gani na
Wewe unaangalia sura
Fine, fine, fine.
sura imefanyaje?
kishoka au mwelezee.
Bana uburu. Yaani hapa.
Bibi, na kina nani hapa?
Mimi simjui.
Kama unafahamu sema, mimi nisiumize kichwa hapa.
Mimi simjui baby, sijui katokea wapi.
Na hivi hapo angalie vitu vingine ni ya ukamu za kuleta nini.
Sorry. Bwana mkubwa.
Wewe, ngoja.
Sorry. Please, please.
Kaa pembeni kwanza, kaa pembeni.
Ngoja, ngoja.
Kwani nataka
Ngoja kwanza.
Tatu, bas.
wewe kurunda kichwa.
Wewe kwani una nini?
What?
Wewe kalipiwa, nitakupiga bichwa.
Tuwe, tatu, tatu.
Wewe, mimi nitakuzibua wewe.
Mwache.
Umzima.
Angalieni sema kupeleka pombe zenu, mmesikia nyinyi wapumbavu?
Mwacha lenga. Lenga hapa ngumi kaa dindisha.
Ha? Ha?
Wewe kebi unaletwaje dharau na upo?
Sorry.
Baby, unafahamu hapo?
Sasa hivi hakuwa vichochwe. Bwana.
Utulia kwanza.
Piga ngumi afu uone kasijadindisha, piga
Wewe.
Umesikia?
ngumi uone.
Wewe.
Nisikilize basi kwanza.
Napigwa ngumi ngapi mimi?
Aush.
Kwani nyinyi mna nini kwani?
Matatizo gani vipi?
Mna matatizo gani na
Wewe unaangalia sura
Fine, fine, fine.
sura imefanyaje? Hivi tatizo lenu mnalijua haswa?
Fine.
Hebu ngoja, baby sogea huko. Kaa hapa maana nataka unafanya kitu leo nyewe atashangaa dunia ikoje.
Ah?
Kitu ambacho nyinyi kinawakosti muda wa kufanya kazi, nyinyi mnakuwa mnadili na vitu vingine. Sikilizeni kwa makini.
Mke kalipiwa.
Sikiliza wewe, usijifanye chizi wewe.
Nani mkeo wewe?
Hivi.
Afu wewe kijana umsikie. Nitakuzibua makofi mimi hapa, umsikie?
Bwana utandikaji ya ngumi wewe.
Nitakuzibua makofi hapa, nitakufirigisa sasa hivi hapa.
Wow.
Bwana mkubwa. Yaani mimi
Ukikuta watu wapo katika mambo yao waache kama walivyo, umsikie?
Kwani una
Wewe unanijua mimi wewe?
Nisikilize kwanza. Nisikilize baby, hao usiongee nao chochote, niachie mimi. Si umesema mfahamu huyu?
Simjui.
Umesikia kijana? Mida ya kukaa kunywa pombe muwe munaangalia.
sawa, tumekuelewa.
Sio jua linawaka namna hii.
Wakati tunakunywa hatujakuwa na jua kali. Tuko wenyewe tu wawili.
ba
Muda wa kufanya kazi nyinyi mnakuwa mnadili na vitu vingine.
Ndio, tumefanya.
kidili gani si?
Hivi wewe na akili zako timamu, time hii ingekuwa mtu akwenda kunywa pombe baada ya kufanya shughuli ili ujenge taifa.
Oh, vipi?
Nimeingia chezee mbavu nene.
Kausha.
Au kiwio tunaopigana nao wako wapi kwani?
Huyu. Abe. Huyu. Si. Huyu.
Baby, ngoja kwanza. Hawa leo nataka niwaonyeshe kitu wenyewe watafurahi.
Yaani wasikupe shida bwana, wewe sawa.
Umesikia?
Wewe fine.
We, kebi. Mbona huyu nani? Sio mbona kaa sio mke wangu. Sio mke wangu.
Wewe kumbe mfasha upo na ukibosho simu kwako tu sitaka ncheke.
Kumbe sio.
Hivi una nini wewe?
Huyu tu.
Unajua mimi nitakusaba mikofi hapa umsikie?
Kebi unaweza akanipiga mikofi wewe.
Oh. Sawa wewe.
Nakwambia ukinipiga kofi na kuchungulia na kutwanga foto. Kebi unamalizia na nini?
Ekotike.
Leta.
Mbaya sana.
Samani bro, kaka mkubwa. Samani.
Msamehe bwana ndugu yangu.
Sehemu zingine ukiwa unavamia hivi unaumia mdogo wangu.
Tumekuelewa. Tumekuelewa bwana tumbo tumbo. Sio wala. Bwana tumbo tumbo.
Kuuliza kwanza huyu kumbe sio mke wangu bwana.
Sio.
Sio kabisa na mimi nimeona kama na mimi sikuelewa nikaona Sio kabisa.
Oh, umechanganya madawa. Basi.
Kasema ananipiga kofi. Mimi ningechungulia zile mbavu ningepiga twanga foto. Wewe ungemaliza.
Umesikia iko tike.
Dike chali.
Sasa umesikia bwana?
Ndio bwana.
Unajua kuna hizi pombe ukianza kunywa mawazo yanatoka yanatoka, lakini ukijidumbukiza kwenye pombe ndugu, yanadiritika. Ila jitahidi zisikate. Sasa sema
Unaweza hapo mimi nimekuelewa hivi.
umeso
Kuelewa kabisa. Unaweza ukaenda kabisa. Au unasema tuamshe.
amshi basi poa, ukubali
Kwa namvizia vizia kama kijana nini kwenye timing. Niko namwangalia mchungulia moja mbili tatu ili nijue kitu gani tutaenda kufanya. Lakini kama angejaa nini? Odi wenyewe, Malukuba. Njoo bwana ndugu yangu bwana.
Ndio, ndio.
Vipi bwana?
Bwana safi tu.
Sasa ndugu yangu, mbona kimya hivi ndugu yangu?
Ukimya mnaotengeneza nyinyi hapa.
Wewe unajua kabisa kama mimi na matatizo, au sio bwana? Na matatizo yangu wewe baba unayaelewa kabisa. Matatizo ambayo yamenikuta mimi unayaelewa kabisa. Lakini cha ajabu ndugu yangu umekuja huku unakaa kimya kimya kama nyimbo ile ndugu yangu. Hata kuja kukaa kunishauri unipanue mimi mawazo. Unashindwa kweli? Ndugu yangu wewe ndo ndugu yangu wa damu. Mimi nawe hatujafanana sura baba eh? Lakini tumefanana hivi. Unavijua watu wanavyotufananisha mimi na wewe wanatufananisha hivi.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, yani unashindwa kunisaidia mimi angalau kidogo uje kunipa mawazo bwana. Ringo tunafanya hiki na hiki hiki na hiki. Ndio mawazo mazuri hayo ndugu yangu. Usifanye hivyo. Mbona unachelewa chelewa eh?
Sasa hapo hapo hapo. Sisi tumeelewana. Tulia unisikilize mimi ninachoongea.
Eh.
Mimi nadhani sisi si kama tunakaa bila kukumbuka wazee wetu kitu gani wanazungumza. Namkumbuka babu yetu. Sijui tumeelewana? Namkumbuka babu yetu Mzee Kambarage Nyerere. Aliongea ndani ya mkutano kipindi cha nyuma huko.
Sawa sawa.
Sijui tumeelewana? Alisema dhambi ya ubaguzi haifi. Leo hii utajitenga, utajifanya wewe ni Mzanzibari, kumbe ni Mpemba. Alafu utajifanya Mtanganyika, kumbe ni Mzanzibari. Na kwa nini naongea kitu kama hicho hapa?
Upaka.
Leo hii Mtanganyika na Mzanzibari hawawezi hawa kuwa nini? Kuwa kitu kimoja. Na Mpemba kama Mpemba hawezi kuwa Munguja. Sijui tumeelewana au bado? Leo hii Mtanganyika, mshelewa, atakwenda atakwambiaje? Wewe sio Mzanzibari. Na huyo huyo Mzanzibari au Mpemba atamwambia Mpemba, bwana wewe sio Mpemba.
Sasa bwana Zimwi, sasa maneno wewe unamaanisha nini kwanza mpaka unaongea vitu kama hivi?
Mimi naongea kitu hiki kuwa kitu kimoja nikufundishe. Leo Maritini Tini yule ambao rafiki yetu sisi wote ametembea na mkeo wewe. Alafu na wewe bwana Ringo, leo hii umeenda kutembea na rafiki wa mkeo. Nikikaa nikivuta hisia zangu na nikivuta taswira yangu na kila kitu, nyinyi marafiki, lakini naweza kunidokolea nyinyi. Leo hii nyumbani kwangu ni wa Simba. Ni wa Simba msije.
Ah, sasa ndo hivyo.
Najua nikioa mwanamke nyinyi mtakuja kumpitia.
Ah, ndo maana nasema.
Na mtakuja kumpitia mimi sipo. Juzi tu nimekuja na mtoto tu. Lakini kila mtu ametakomo, tumekula kidogo kidogo sisi.
Sasa ndugu yangu, unajua hata ndoa zinavunjika. Sema zije kufungwa POP. Mimi na wewe natakiwa tukae tunazungumza ni kitu gani tuna discuss. Mimi ndo nimekujia hapa. Kwa hiyo maneno yako unamaanisha nini ndugu yangu, rafiki yangu?
Nasemaje hapa? Mimi sina ushauri wa aina yoyote. Ushauri wangu mimi wewe ni kuondoka tu wewe. Sasa hapa nakuomba uondoke.
Utaondoka vipi bwana?
Nakwambiaje nyinyi hamchelewi. Wewe unaweza ukatembea na mwanamke kwangu na ukitoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Nyinyi hamchelewi.
Sasa unamaanisha nini sasa rafiki yangu?
Malembe. Nasemaje wewe? Unaondoka wewe, tulia kwanza wewe.
Sasa wewe unachotaka kukifanya unakifanya nini?
Mimi Ringo wewe. Naomba wewe, nenda usirudie kabisa wewe. Pumbavu kweli kweli wewe. Kabati sana wewe. Unaita ujinga tu hapo. Nyinyi hamchelewi nyinyi kutembea na watu ila ninyi nyinyi. Unaona mbona na shemeji zenu nyinyi ujinga tu. Ujinga mtupu wewe.
Ninapokuambia ni kikweli. Unajua katika mapenzi yanahitaji sana ukweli kutoka moyoni. Mwanamume anapompenda sana mwanamke na mwanamke akimpenda sana mwanaume, basi kila kitu kinaonekana, kinakuwa wazi worldwide. Kuna stori moja inanikumbusha, kuna jamaa alikuwa amemuoa mke wake. Sasa walikuwa wakiishi kwa kupendana sana. Mwanamke alikuwa akimpenda sana mwanaume na mwanaume pia alikuwa anampenda sana mke wake. Wote wamelavyuka, huyu kamlavyu huyu na huyu kamlavyu huyu, wamelavyukiana yani. Siku moja mwanaume akamwambia mke wangu, nakupenda leo, kesho na milele, nakupenda mpaka kufa. Hata siku ikitokea mke wangu unakufa, basi hata mimi pia nitakufa. Yule mwanamke alifurahi sana, na kweli mapenzi yalikuwa yanaonekana kwamba wale kweli wanapendana, na upendo ukaongezeka maradufu. Sasa siku moja yule mwanamke ametoka ameenda zake porini kwenda kukata kuni. Wakati anakata kuni, ghafla, Mungu si Asumani, likatokea bonge la kamsimba. Zinga la simba lina minywele hiyo. Mwanamke akashauti, piga kelele, mama nakufa! Mume wake akasikia, akaacha shughuli zake, akawa anakuja chini. Yani kama ni movie, unamwona yule jamaa anashuka hata kwa slow motion hivi kaganga. Sijui ushaelewa. Na alipofika pale kweli akamkuta yule mwanamke analiwa na simba, anatafunwa na simba, anamla mtu kama mua. Alipata sana shock, akastroke upande mmoja. Mwanamke aliendelea kuliwa na simba pale mpaka simba alipomaliza yule mwanamke, mwanamume naye akajilaza chini pale pembeni akasema, simba njoo na mimi unile. Na kweli simba akatoka akaenda kamla na yule mwanaume, wote wakawa wamekufa na akawa wametimiza ile ahadi ambayo walikuwa wamekubaliana. Sasa hiyo ndo real love.
Sasa mimi naomba nikuulize. Hivi kwa karne hii au kwa sasa hivi hapa, unadhani kuna real love hiyo unaisemea wewe?
Ya, inawezekana. That is possible. Inawezekana kabisa. Bwana Kiburushuti kaja.
Nakiri kuwa mimi nimekosea. Kweli mimi ni mkosaji. Lakini kwenye maisha, kwa binadamu kukosea ni sehemu mojawapo ya maisha tu ya mwanadamu. Mke wangu, mimi nakupenda sana. Najua kama nimekukosea sana mke wangu kiukweli. Najua nimekuumiza sana na nimeuchoma moyo wako. Lakini nachokuomba mke wangu, naomba urudi nyumbani. Mimi bado nakupenda sana. Eh? Vinagongana vikombe kabatini mke wangu. Sembuse mimi na wewe kweli utashindwa kunisamehe mimi? Eh? Hebu angalia ni jinsi gani mimi ninavyoteseka kwa ajili yako. Nazalilika mimi mtaani, yote hii kwa sababu yako wewe.
Hebu angalia nyumbani. Najikuta niko peke yangu nyumba kubwa ile. Eh? Na nimezoea mke wangu mama, eh? Nimezoea kukaa na wewe kitandani. Lakini kila nikijaribu kupapasa sikuoni mama. Nakuomba mke wangu rudi nyumbani, nakupenda sana mke wangu. Naumia mimi kwa ajili yako kiukweli, nateseka sana mimi mke wangu, naumia sana. Naumia sana kutoka kwenye moyo wangu, nakupenda mama. Nione huruma mwenzio mimi. Eh? Tini, Tini wewe ni rafiki yangu pekee. Shida za kwangu mimi ndio shida za kwako wewe. Eh? Na shida za kwako wewe ndio shida zangu mimi Tini. Na wewe ndio rafiki yangu mkubwa sana Tini. Na mimi nimekuamini wewe na nikasema tatizo hili ya mimi la mke wangu ili kutokea, mtu wa kwanza kukwambia ni wewe. Eh? Nakuja kukwambia na kuelezea rafiki yangu. Najua wewe ndio utanisaidia. Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza na wewe kunigeuka. Leo unatembea na mke wangu Tini. Hivi kweli Tini unatembea na mke wangu mimi? Inauma sana Tini kiukweli. Inauma sana. Mke wangu, nisikilize. Nakupenda sana mimi. Bado mimi nakupenda mimi. Niseme nini mimi? Mimi nakupenda mimi. Haki ya Mungu mke wangu nakupenda wewe. Eh. Nakupenda mama mimi, haki ya Mungu mimi nakupenda. Mimi sisemi uongo. Na hapa mimi sisemi uongo, mimi Mungu ananisikia. Ni shetani tu mimi amenipitia. Nakupenda mke wangu kweli kabisa. Kweli kabisa mimi nakupenda wewe. Mungu mimi nimemkosea nini mke wangu? Mungu unaomba basi. Basi Mungu mweleze tu huyu mke wangu mimi nampenda mimi jamani, eh? Mimi kwa nini jamani mimi? Jamani, mimi nakupenda mama. Sijui niape mimi. Mke wangu basi chukua kitabu mimi niape basi mama, uelewe mimi nakupenda mimi. Nakupenda kweli Tini. Mwache Swaiba, mwache mke wangu, mimi nampenda huyu, nampenda haki ya Mungu mimi. Mwache, samani Tini, mwache. Mke wangu, rudi nyumbani mama. Eh? Rudi nyumbani, nakupenda mama. Kweli. Rudi. Sawa bwana. Lakini rudi, nakupenda mama. Eh? Tini, sikia nikwambie. Nachokuomba, achana na mke wangu. Bado nampenda sana mke wangu. Mke wangu, sina neno lingine zaidi ya kusema bado nakupenda sana. Nakupenda mke wangu.
Oi. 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 Oya, vipi mwana? Ringo mwanao.
Ah,
Oh, oi, niambie mwanangu.
mwanangu Ringo huyo.
Eh, niambie ndugu yangu. Swali.
Swali nakuaje?
Oh, amzuka.
Ah, Mshidede.
Naona upo mzee. Ah, eh?
Mshidede.
Eh, mshidede.
Mshidede.
Ndio.
Naona leo umenipa maskani. Unajua hapa niko wapi mzee wangu?
Mm.
Ah, ah,
Oyo.
ah.
Eh, uko wapi?
Du. Hiyo nakatakana nani ya Masanki. Hiyo koko.
Nini sasa?
Niko kwenye renji eh?
Ulikuwa kwenye renji? Eh bwana.
Eh.
Kwenye renji wapi sasa?
Unajua nini eh?
Mm.
Hapa iko naendesha renji sawa.
Acha bwana.
Renji imepiga boda Masanki.
Mm.
Masanki nimeingia zangu Coco Beach.
Mm.
Coco Beach si nikamwona nani? Nani huyu? Ah, Manji.
Nani? Eh bwana.
Eh. Kumwona Manji nikaona ah, simpia nikaingia nalo baharini. Hilo.
Renji imeingia baharini?
Eh, naenda basi barabara ile.
Dereva nani?
Naendesha mwenyewe hilo.
Ih bwana, hongera mwanangu.
Eh.
Ah, sasa nini ujue kibuyu?
Eh.
Unajua mimi hapa nilikuwa na mawazo yangu, au sio bwana? Unajua mwanao na mawazo sasa hivi. Nilikuwa nauliza bangi hiyo hapo kama mzee unaipiga hivi bangi, au sio? Inaweza ikakuondoa mtu kabisa mawazo, ukawa kwenye hali yako ya kawaida ukafanya mambo yako nini?
Hakuna kitu kizuri kichangu kama ganja, sawa.
Eh. Eh.
Mambo yangu usile, sawa, kwa sababu mimi napiga vitu hivi, nakula mambo yetu, sawa, nakula ganja, sawa, nachanganya mambo yangu, sawa.
Mm. Viwili. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninachokushauri mimi yani, sawa, ukila ganja mwanangu Ringo, ukila ganja mwanangu Ringo, ukila ganja da, unajiona kama uko peponi, mambo yote yanakuwa mepesi.
Mm. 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 Eh. Da.
Ngoja nikuashie kitu, nakupa kitu ili upate kitu, sawa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ila mbona mimi nakuonaga bonge la mtoto wa mama kichangu maskani, sije kuona hata siku hii.
Moja.
Ah. Na kama unanikebei.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Eh.
Mimi ndugu yangu naomba unisaidie hiyo ganja. Unajua mimi na mawazo yangu, unajua, au sio bwana?
Eh.
Wewe maelezo yako jinsi yanavyoniambia mimi naweza kanisaidia kwenye mawazo yangu.
Ah.
Eh, mwanangu na matatizo yani mwanangu wewe ungekuwa unajua mwanangu. Ah, wewe acha tu mwanangu.
Ah.
Gei mwanangu.
Mm.
Unasemaga ganja bila kupiga hivi ikolei.
Mm. Unajua.
Eh, najua wenyewe ile majita nini. Senye kitambo. Ah, kitambo.
Mm. Ngoja nimenye tatu.
Haina tabu.
Mm. Oh, ah.
Eh, baridi bwana. Unaiskani.
Mm. Mdogo mdogo.
Swenye ndo ile keko kauzu lile papa lile chemba kidevu lile watu leo kalisha.
Ah.
Ah, swenye kauzu lile.
Nakukubali.
Unawajita una mwana jamaa kwa shakabwa sana.
Nakubali.
Umetia nini humu?
Hamna kitu konki.
Eh, ah, konki si ndo sisi konki nini. Oi. Ah. Usajua kwa shakula sana bagia. Kuoga mara chache sisi wenyewe. Mama, nimekuamkia asubuhi. Shikamoo. Kibuyu so sela, sela mwingine unaita ukauzu ule sio.
Kwa nini?
Nirudishe kichwa changu mwanangu. Utaibaje kichwa mwanangu?
Du.
Utaibaje kichwa? Rudishe kichwa changu bwana.
Oya Ringo. Ringo.
Rudishe kichwa changu mwanangu.
Eh. Eh. Kuna kitu.
Wewe nani wewe? Pita janga hizi wewe. Wewe nani unaopita pande hizi wewe? Pande hizi hapa za watu manunda nini? Wewe mwenye bagia wewe. Wewe mwenye bagia. Yule pale punda milia. Yule pale mwenye ni pundi mili. Wewe punde mili.
Ringo. Oya we Ringo.
Hakuna wewe Yesu. Nani? Ah. Amen. Ih.
Changu mwasikusami.
Utaweka token kwenye pool table tutacheza baadaye.
What Jesus Christ sasa. Panga hili Ringo. Nimekufanya nini sasa mimi ndo nikimbiza na mapanga bana?
Nataka nikuoneshe kuwa mwanamke wa mtu ni sumu.
Ah, tusameane bana.
Habari ya saizi. Alafu usipende kulala kwenye mkeka. Mkeka kisayansi ni amphibia huo.
Umefuata nini kwetu?
Ha?
Umefuata nini kwetu?
Sasa hiyo ndo salamu au?
Salamu yangu mimi nakusaidia nini?
Alafu wewe mbona unakuwa kiburi sana wewe? Eh? Mbona kwa mjeuri jeuri wewe? Unajua ni mume wako bado.
Nishakwambia hivi, kwetu sio unapenda kufika. Kwani unachoganda ganda nini? Wewe umekuwa kope.
Mimi lazima nikung'ang'anie wewe, ni bado ni mke wangu na utaendelea kuwa mke wangu.
Afu watu wengine sijui wakoje.
Usijipende kujifanya wewe kiburi. Umeshanielewa sijui?
Wewe unamng'ang'ania mtu si hakutaki bado tu unaendelea kumng'ang'ania. Si ushaniona niko na bwana mwingine. Wewe bado unaendelea kuning'ang'ania wa nini?
Hakuna chochote, mimi hapa lazima niondoke na wewe. Wewe ndio lazima urudi nyumbani.
Uondoke na mimi uende wapi?
Wewe ni mke wangu.
Tulizaliwa wote. Tulizaliwa wote. Aya, niangalie mimi mrefu wewe mfupi, wapi na wapi?
Mbona nyanyasa sana wewe?
Sikiza nikwambie. Naomba upotee kwetu.
Wewe ni mke wangu.
Nikihesabu mpaka tatu sitaki nikuone.
Wewe hesabu vyovyote unavyotaka kuhesabu, lakini mimi hapa, mimi nipo na wewe. Mimi bado nipo kwanza.
Mikosi yako peleka huko.
Eh. Hakuna chochote, mimi hapa lazima niondoke na wewe. Wewe ndio lazima urudi nyumbani.
Lingo. Naomba uondoke kwetu.
Sitaki, siwezi.
Naomba uondoke kwetu Lingo.
Siwezi.
Moja. Mbili.
Alafu tusitaniane.
Lingo, tatu.
Hivi unaona mimi mpumbavu sana, sije? Unaniletea mimi siku zote dharau, si ndio manake?
Sasa sali sala zako za mwisho. Sali sala zako za mwisho. Oya sijaua! Oya sijaua! Tulia, tulia. Sijaua baba mkwe.
Wewe vipi mwana kichangu mbona hivi na kunizogona katakata simu zangu kichangu Ringo bwana.
Da.
Ah. Sasa nimejua mwela mzee ndakanibwage sasa. Unacheki sasa ndakunikatia simu.
Da.
Ah.
Kibuyu, sikiliza ndugu yangu.
Unazogoa bwana.
Sikiliza mwanangu, sio polisi, nisamehe ndugu yangu.
Ah.
Lakini ndugu yangu ibangi ulionipa, mimi nilizani itaniondolea mawazo rafiki yangu. Lakini ibangi inavyoonekana mimi inanipeleka kubaya na nituma mimi niue.
Ah.
Haki ya Mungu na kwa pia yeye iondoe mawazo bali inanizidisha mimi mawazo na nituma mimi niue.
Sasa ulikujaje maskani kama vitu viwenzi kichangu basi bwaga kama vipi bwana.
Poa.
Afu sikia. Nenda basi.
Au nibwage vipi au niondoke?
Nitakuwekea hivi sawa.
Ah bwana bwana, nige simu zangu kibuyu bwana.
Sikia basi. Ah. Kumbe sio zoba.
Mambo vipi bwana Ringo?
Ah, fresh tu blaza bwana.
Najua utakuwa umestuka kwa ugeni wa ghafla.
Sasa.
Lakini nafikiri sisi wawili kutuona hapa tumekuja kwa ajili ya apologize. Wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, tunasaidiana kwa shida na raha, lakini hapa katikati kidogo kumetokea utata huu ambao mwenyewe umeuona. Najua hapo kwenye kifua chako una maumivu mengi sana, uko na painful, lakini maumivu yako ya leo, hata shemeji juzi aliumia hivyo hivyo. Najua image yako jinsi inavyojenga, wakati sisi unatuona na shemeji, ukawa unajua kabisa kwamba mimi natembea na mkeo, na hata wengine ambao walikuwa wanatuangalia barabarani, mitaani, walikuwa wanajua kabisa mimi natembea na mkeo. Lakini hiyo yote sio kweli.
Eh? Aka? Ah, unazungumzia nini Martini bwana?
Najua kwa mtazamo wako unafikiria kabisa mimi natembea na mkeo, na hata wale ambao wanatuzunguruka pia wote wanajua mimi natembea na mkeo, lakini sio kweli.
Aka?
It's not true.
Ah, unazungumzia nini bwana Martini bwana?
Labda nikwambie ukweli. Unajua baada wewe kutokea lile tatizo, mke wako alikuja kwa na maumivu makubwa sana. Akaniambia mimi niko tayari kumwacha kabisa. Nikamwambia no, kuna kuteleza, kuna kuanguka, lakini ipo siku atanyanyuka. Tukatengeneza sasa technique, tukatengeneza mpango wa kufanya wewe, je kweli unampenda mke wako au uliteleza tu kibahati mbaya? Huyu ndo akawa mpenzi wangu wa muda. Tukipita baby love, mabusu na nini kama vile. Tukajaribu kutengeneza kitu kinaitwa master plan. Kuna plan A na plan B. Plan A ndio ile ambayo wewe umefeli. Plan B ndio ile ambayo sisi tumefaulu. Huyu akawa mke wangu kwa muda, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea nafikiri ulikuwa unaona. Lakini ukweli ni kwamba kipindi hicho chote ambacho sisi tunafanya hivyo, wewe vile ulivyokuwa unahangaika, Unajishow for real kwamba unaumia. Unaona bwana, mke wako wakati mwingine unavyoondoka huko nyuma analalamika, sema mume wangu kweli nampenda. Mimi naambia bado baki kwenye master plan. Wakati utakapofikia tuta connection. Lakini hayo yote wakati yanatokea na wewe pia unajua kwamba mimi ni kweli natoka na mkeo. Hapana. Mimi hata siku moja, hata kuchola mara moja sijawahi kuchola.
Eh?
Sure.
Ah, blaza bwana.
Mimi nakwambia mke wako anakupenda na ndio maana leo yuko hapa kwa ajili ya kupatanishwa kwenu muweze kuwa pamoja.
Eh. Eh. Ah. Ah, kweli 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 Martin. Ah, mimi nashukuru sana kwa hili. Yaani nashukuru sana.
Ndio maana leo mke wako yupo hapa kwa ajili ya kupatana kwenu nyinyi. Mke wako anakupenda sana.
Ah. Unajua kuna kitu fulani yani si, macho yangu hayaamini kitu ambacho nakiona hapa. Najihisi kama naota fulani hivi. Eh? Mke wangu.
Mama, welcome back.
Ni kweli mume wangu, nitaendelea kumpenda shemeji yangu siku zote, kwani shemeji yangu amekuwa ni mtu bora sana kwangu. Nimegundua maumivu uliyopata ni zaidi ya mimi niliyopata, kwani mizunguko ya hapa na pale
Sawa sawa.
Utang'oa kitasa bwana.
imenionyesha ni jinsi gani ulivyokuwa makini na kulinda ndoa yetu. Nakupenda sana mume wangu,
Na mimi pia mke wangu.
napenda sana zaidi ya sana.
Amina. Ah.
Na mimi pia.
Sawa. Ah, mimi ujue sina mengi ya kusema kiukweli. Unajua mengi yameshazungumzwa, eh? Lakini kikubwa, neno ambalo mimi natakiwa niseme tu kuwa nakupenda mke wangu. Ah, na leo mke wangu amedhihirisha ule usemi ambao unasema siku zote kuwa hata vikombe kabatini vinagongana. Eh? Sembuse mimi na wewe.
Na wagomba nao ndio wapata nao.
Na umedhihirisha huo msemo kuwa umenisamee mimi mume wako. Na mimi nasema nakupenda sana. Naomba uwe hapa. Sawa.
Nani bwana Ringo? Hebu kidogo.
Naam.
Unajua mimi rafiki yangu nakupenda.
Naam. Ndio.
Na kwa jambo kama hili kidogo zito, unapomkumbatia lazima unatakiwa utimie ujae.
Naam. Asante sana.
Naomba nikusaidie.
Naam. Sawa sawa.
Panda hapa juu.
Asante sana brother.
Panda hapa juu.
Asante mke wangu. Nakupenda sana.
Kumbatia sasa. Umeona? Hata wewe shingo imepita huko.
Na nimeliona hili. Nakushukuru sana bwana. Nakupenda sana mama. I love you so much.
I love you too.
Najua shemeji yangu atabaki kuwa shemeji yangu daima.
No.
Bwana.
Nawapenda sana wote. Nakupenda sana.
Nakupenda sana na mimi.
Natamani tuishi wote.